Kazi iendelee.
Na lazima iendelee. Hii kazi lazima ifanye nini? Iendelee. Ndugu zangu, wafanyakazi wenzangu, hususan waandishi wa habari, nianze kwa kuwashukuru kwa dhati kabisa. Kwa dhati kabisa. Kwa muda mfupi tuweza kuwaomba mje mtusikilize na mmejitokeza kwa wingi wenu. Kwa hiyo nasema asanteni sana. Nasema asante kwa sababu hii taasisi ya Tume ya Madini ni bado changa. Ina mwaka wa 4. Lakini mambo yaliyofanyika kwenye tume utafikiri ni miaka 10, 20 iliyopita. Lakini miaka 4 tu. Na tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu mambo yaliyofanyika ndani ya kipindi cha miaka 4 mmeweza kuwajulisha wananchi wa Tanzania na watu ambao wako sehemu mbalimbali. Hakuna mtu ambaye haijui Tume ya Madini, na wameijua Tume ya Madini kwa kupitia vyombo vya habari. Bila vyombo vya habari tume haingejulikana. Tume hata ingejulikana haingeeleweka inafanya kazi gani. Lakini kupitia vyombo vya habari kwa kweli watu wanajua tume tunafanya nini. Katika maonyesho yaliyokwisha hivi karibuni kule Dar es Salaam, uwanja wa Mwalimu Nyerere, mlitoa coverage nzuri sana mpaka tunakaa tunapigiwa simu, kuna dawa gani mmeitumia? Sisi majibu yetu ni kwamba dawa yetu tunayoitumia ni umoja kwenye tume yetu ya madini. Tunafanya kazi kama timu, ndio maana tumefikia hapo. Kwa hiyo sipendi kuwachosha kwa kuzungumza mengi, tuna mambo mengi sana sana sana. Lakini tumekuta kwa busara ambazo zimetuongoza, tukianza kutoa yote ambayo tumeyatayarisha hapa, ambayo yana peji karibuni 5, tunaweza tukapata mchanganyiko wa mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo tumeamua tu leo tujikite kwenye ishu ya leseni, ambayo leseni ndiyo chombo ambacho tunakisimamia kama tume, na humo humo kwenye leseni kuna maduhuli ya serikali. Sasa tumeona kuna mapungufu, sio kwa upande wetu, kwa upande wale watu ambao wanaomba leseni. Kwa hiyo ndio tumeona kwamba tuwaite wenzetu, tuwaeleze ni yepi yanatusibu na yepi tuwapelekee wale ambao wana leseni na zingine hazifanyi kazi, zingine hazilipiwi. Tumeona kusudi mtupelekee ujumbe huo kwa wale watu ambao wamechukua leseni lakini wengine hazifanyi kazi na wengine hawatoi mrejesho kwa mujibu wa sheria ya madini. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu, Tume ya Madini inaendelea kuongeza kasi ya utoaji leseni kwa kuimarisha mifumo ya utoaji na usimamizi wa leseni za madini. Sasa kuna leseni zile ndogo ambazo zinachakachuliwa, zinaanza utoaji huo, taratibu za utoaji kwenye mikoa yetu, kwenye ofisi zetu za mikoa, kwa sababu kila mkoa hapa nchini tuna ofisi pale. Wale wanaosimamia shughuli za madini kwenye mikoa tunaita RMOs. Na kuna mikoa mingine ni mikoa ya kimadini. Kwa mfano ukiangalia mfano tu Chunya. Chunya iko mkoa wa Mbeya, lakini Chunya ni mkoa wa madini. Kuna ofisi zetu pale. Ukiangalia mathalani Mererani, Mererani pale pana RMOs wetu, maafisa wetu wako pale. Japo Mererani iko mkoa wa Manyara na kadhalika na kadhalika. Mifano iko mingi tu. Utaona kama Geita, kwa sababu ni madini mengi ya dhahabu yanatoka Geita, tumeona tumezidiwa, inabidi tupate ofisi nyingine. Tunaanza kuweka ofisi nyingine kule Geita. Kwa hiyo zile leseni ndogo zinaanza mchakato kule, alafu lazima zije hapa zipate baraka, tunawarudishia, wanawapa wananchi. Lakini kuna leseni zingine hizi kubwa, hizi lazima zifanyike zije hapa, na kuna taasisi ambayo inasimamia hilo swala.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tume inaendelea kuongeza kasi ya utoaji leseni kwa kuimarisha mfumo wa utoaji na usimamizi wa leseni za madini. Hii kasi inaongezeka kwa sababu kuna hela za serikali kwenye leseni, ndio maana tunaongeza kasi kutoa hizo leseni. Kutokana na kasi hiyo, Tume ya Madini imeendelea kuwa na mwenendo chanya katika utoaji wa leseni za madini, ambapo mwaka 2018-19 zilitolewa jumla ya leseni 5,094. Mwaka 2019-20 leseni 7,214 zilitolewa, na mwaka 2021 ambao ndio tupo sasa hivi zimeshatolewa jumla ya leseni 7,862. Takwimu hizi zinathibitisha ukuaji wa sekta ya madini, kwa sababu ukitaka kuchimba madini huendi tu kuchimba kama unachimba dawa ya kienyeji, lazima upate leseni. Na katika kupata hiyo leseni kuna vitu viwili ambavyo lazima vieleweke. Kuna surface right. Surface right ni kama mtu alikuwa alima shamba, sio anafanya nini, hizo inaitwa surface right. Ana right ya ile surface ya ardhi ile. Lakini kuna mineral right. Mineral right, madini yote ambayo yapo ni madini ya serikali. Ni madini ya nani? Ya serikali. Kwa hiyo ukienda kuchimba madini, maana lazima upate leseni. Wengine wanaweza wasielewe kwamba hata mchanga wa kujengea ni madini ya serikali. Kwa hiyo kama unataka kuchimba mchanga lazima uwe na leseni, kwa sababu ile ni mineral right, ni haki ya serikali kuwa na madini kama hayo, kuweza kupata maduhuli. Kwa hiyo kuna mchanganyiko kidogo, lakini tunajaribu sana sana kuweza kuwaelimisha watu kwamba kuna mineral and surface right. Hasa yule mwenye surface right kama ametanguliwa na mtu ambaye tayari ameshaweka leseni pale kwenye mtandao mathalan, inabidi kuwe kuna nini? Kuna compensation, kumlipa yule ambaye alikuwa na surface right kusudi wewe sasa uingie kwenda kuchimba. Kwa hiyo utakuta nimetaja idadi ya leseni ambazo tumezitoa. Kwa kweli nawashukuru sana wafanyakazi wenzangu kwa bidii ambazo zinafanyika kuweza kutoa leseni hizo nyingi. Sasa hapo sasa ndio nataka tuzungumze kwamba wapo ambao kwa kweli wanakiuka utaratibu wa sheria ya madini. Hizo leseni wanazipata lakini hawazitumii vile ambavyo ilitegemewa zitumiwe. Ndugu waandishi wa habari, baadhi ya makampuni na watu binafsi walioaminiwa na serikali na kupewa leseni wameshindwa kutekeleza masharti ya leseni kwa mujibu wa sheria ya madini sura ya 123, ikiwa ni pamoja na kulipa ada za leseni na kuziendeleza leseni zao. Wanaomba, akiomba analipa, tuna tozo dogo tu, leseni zile wanaziweka mfukoni. Sasa hilo swala hilo, ukiweka mfukoni leseni, maanake umeweka leseni, umeweka mfukoni fedha, maduhuli ya serikali, si ndio maana yake hiyo? Kwamba tumekupa leseni uende ukachimbe, huchimbi, na sisi serikali haipati maduhuli kwa sababu huchimbi. Hilo ndio swala ambalo sisi tunaliona kweli linatukanganya sana sana sana, kwa sababu watu wetu wanafanya kazi usiku na mchana kuweza kutoa hizo leseni. Wewe leseni unaiweka mfukoni, sio unaiweka kwenye mfukoni au unaiweka wapi? Kwa sababu hilo haikubaliki, hiyo haikubaliki. Ndio maana ndugu zetu tumeona tuwaite kwa kweli, tuwape hilo na nyinyi mlipeleke kusudi wale ambao wanafanya kitendo hicho waweze kujielewa. Na hapo baadaye kidogo tutazungumzia hatua gani ambazo tutazichukua. Kwa hiyo ni hilo kwamba watu wanachukua leseni lakini samani. Hadi kufikia tarehe 26 mwezi Julai, yaani mwezi huu 2021, jumla ya leseni 443 za utafutaji madini zinadaiwa jumla ya shilingi bilioni 9.31. Serikali inawadai hao watu. Nirudie tena, katika kipindi hiki ambacho tunacho, jumla ya leseni 443 za utafutaji madini zinadaiwa shilingi bilioni 9.31 zilizotokana na malimbikizo ya ada za mwaka za leseni hizo tangu zilipotolewa hadi sasa. Sasa nadhani sisi kama Watanzania tunazungumza lugha moja. Lugha moja kwa maana kwamba hatuwezi kuachia maduhuli ya serikali yamekaa tu, serikali haipati maduhuli yake, na sisi kama watumishi wa Tume ya Madini tumekaa tu kimya. Lazima tupaze sauti. Lazima tupaze sauti, tuwaambie wanaofanya hivyo wanaihujumu serikali, wanahujumu upatikanaji wa maduhuli ya serikali. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tumepewa dhamana ya kulinda kichombo kinachoitwa Tume ya Madini, lazima tupige kelele. Na sio tupige kelele tu, nitawaambia hapa baadaye yapo ambayo tutakayofanya, yapo ambayo tutayafanya kusudi hao watu aidha tunafuta leseni tuwape watu wengine kusudi tuweze kupata maduhuli. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kuwa Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko mbunge katika nyakati tofauti ameendelea kuielekeza Tume ya Madini na kuwahamasisha wawekezaji kuhakikisha wanaendeleza maeneo yao na kulipia ada stahiki za leseni zao. Lengo la Mheshimiwa Waziri ni kuhakikisha kuwa wawekezaji wanapatiwa taarifa za ziada mapema kabla ya hatua ya kisheria hazijachukuliwa. Na hii ndio moja ambayo tunaifanya. Tunawapa taarifa kupitia nyinyi waandishi wa habari kusudi hao watu wajirekebishe. Mtakuta narudia hili mara mbili mara tatu, na naweka msisitizo tu kwamba bila sisi kupaza sauti watu watafikiri business as usual, kazi ni kama kawaida. Hapana, lazima tutoke huko. Serikali inafanya mambo mengi, inahitaji hizo hela kusudi uweze kufanya maendeleo. Sasa wewe unachukua leseni, unakaa nayo, huifanyii kazi, hulipi maduhuli ya serikali, hauwezi kutegemea sisi tunyamaze kimya. Najua tutalalamikiwa, lakini wacha walalamike, lakini sisi tunasema yale ambayo yako moyoni na hayo ambayo tumetumwa na serikali tunayafanya. Tusipoyafanya serikali watatuona sisi hatufai. Lakini tunazungumza hili kupitia kwenu, wajue kwamba hili swala sisi hatulipendi, hatuwezi kulichekea, lazima tulichukulia hatua. Wale ambao wamechukua leseni kama zimewashinda wazirudishe, tuwape watu wengine. Na wasihi wawekezaji wote nchini kuhakikisha wanafuata maelekezo ya Mheshimiwa Waziri na viongozi wengine wa serikali na Tume ya Madini. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuchukua fursa hii kuwaomba wamiliki wote wa leseni ndani na nje ya nchi kulipia leseni zao ndani ya siku 60. Kinyume cha hapo, hatua za kisheria zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kufuta leseni hizo na wahusika kufikishwa mahakamani. Nirudie tena kusudi iingie sawa sawa. Naomba nirudie kwa kusema, ndugu waandishi wa habari, napenda kuchukua fursa hii kuwaomba, labda neno kuwaomba sio sahihi, kuwataka wamiliki wote wa leseni ndani na nje ya nchi kulipia leseni zao ndani ya siku 60, kwa sababu katika kipindi hicho kwa lugha ya kimadini hapa tunasema default notice. Tutatoa default notice, hati ya makosa. Kwa Kiswahili ni hati ya makosa, Kiingereza ni default notice. Kwa hiyo tunampa kipindi ajirekebishe, kwa sababu kutoa default notice sio kuadhibu, ni kumhabarisha huyo mwenye leseni kwamba kuna mambo ambayo unakosea. Ndio default notice hiyo. Tunatoa default notice na tutapeleka kwa dispatch kusudi mtu asijitetee kwamba hakupata hiyo default notice.
Tutapelekea maraimu wetu mikoani wahakikishe inamfikia mtu mikononi, kwa sababu kuna wengine wajanja, siwezi kutaja ni nani na ni wapi, walifanya mchezo huo huo, leseni wameipata lakini haifanyi kazi. Lakini tulivyowapelekea default notice wakasema sisi hatukupata hiyo default notice. Lakini sasa utakuta address walioitumia tulioitumia sisi kupeleka na wao walioitumia kutuletea ni hiyo hiyo. Sasa hiyo default notice kuipata kwa muda gani? Kwa hiyo kisingizio hicho tutajaribu kukitengeneza kusudi kusiwe na kisingizio. Na normally inakuwa siku 30, lakini tumeongeza zimekuwa siku 60. Default notice ni siku 30. Lakini tumesema tuongeze ustaarabu, tuwape siku 60 badala ya siku 30. Kwa hiyo kweli tumewapendelea, tumewapa kipindi kikubwa kabisa cha kuweza kufanya hayo ambayo tumetoa maagizo. Tumesema kwamba ndani ya siku 60 tutafuta leseni hizo, na wale ambao wamekaa na maduhuli ya serikali tuwapeleka mahakamani walipe, yapo hawakulipa kwa sababu leseni yetu ipo kwako. Sasa kama leseni hiyo hukuitumia kupata hela, kusudi na serikali ipate hela, sisi tukupeleka mahakamani, hizo hela uzilipe hizo. Ulichimba hukuchimba, shauri yako. Sisi hatuna taarifa za uchimbaji wako. Kwa hiyo ikumbuke kuwa lengo la serikali sio kufuta leseni za wawekezaji, bali ni kuhakikisha kuwa sheria, kanuni na taratibu zote zilizowekwa na nchi zinafuata na kutekelezwa. Kwa sababu kama kila mtu atafanya analotaka na serikali na miongozo hii kwa maana ya sheria, sasa kila mtu anafanya analotaka, hatuwezi kufika pale ambapo tunataka kufika. Hatuwezi kufika. Lakini sisi tuko determined, tunataka tufike pale ambapo ndio maana tunachukua hatua hizi ambazo tunazichukua. Ndugu waandishi wa habari, nichukue fursa hii pia kuwaelekeza maafisa madini wote nchini kutoa hizo default notice. Na pale baada ya siku 60, najirudia tena, baada ya siku 60 tutafuta leseni zote ambazo hazijaendelezwa na ambazo hazijalipiwa ada ya mwaka kwa mujibu wa sheria ya madini sura ya 123 baada ya siku 60 kuanzia tarehe ya tangazo hili, kuanzia leo. Siku 60 baada ya leo kikao hiki, kwa kweli tutapeleka default notice, baada ya pale tutafuta. Ndugu waandishi wa habari, orodha ya leseni zote ambazo hazijaendelezwa na ambazo hazijalipiwa ada ya mwaka zinapatikana kupitia tovuti yetu ya Tume ya Madini. Naomba muinukuu hiyo www.tumemadini.go.tz. Naomba nirudie tena kusudi na nyinyi mkazitafute hizo. Ni www, w ziko tatu hizo, .tumemadini.go.tz. Sasa kwa nyongeza tu niseme hapo ndio taarifa yetu ambayo tulikuwa nawaleteni waandishi wa habari, lakini tutazungumza kwenye management. Nadhani tuwe na regular meetings na vyombo vya habari. Tulitayarisha ripoti ndefu sana, hii hapa ina peji 5. Kwa hiyo hii haya ambayo nimeleta kwenu tume extract leseni tu, kwa sababu tukianza kutumbukiza mambo mengi humo mtachanganyika waandishi wa habari. Kwa hiyo mkubali na mfumo ambao tunauweka kwamba tutajaribu kuweka utaratibu wa kukutana mara kwa mara. Tukichukua kitu kimoja tunaeleweshana, mara nyingine tutachukua kingine tunaeleweshana, tunachukua kingine tunaeleweshana, lakini tukiwarundikia haya mambo kwa kweli naona mtazidiwa, kwa sababu tuna mambo mengi mengi sana ambayo tunayo ambayo tungependa tupitishe kwa wenzetu waandishi wa habari mweze kuwapelekea Watanzania wenzetu katika sekta hii ya madini. Naomba nimalizie hapo, na kama kuna maswali ndugu zangu hapa wenzangu watanisaidia kujibu yale ambayo yako nje ya uwezo wangu. Karibuni sana.
Kuna mineral na surface right. Sasa yule mwenye surface right ambaye amepata leseni ana wajibu wa kwenda kwenye yule mwenye surface right, sio amepata mineral right, mwenye surface right waweze kuzungumza, wapate mwafaka wa kumlipa yule mwenye shamba compensation. Lakini ni kweli Mwanachidawali, kuna watu wengine wanapata leseni wanakuwa wababe, wanakuwa wababe, lakini sasa yule mwenye shamba akilalamika, inabidi sasa waje kwenye tume kutatua mgogoro na kuwapa mwongozo ambao inabidi utumike. Labda wenzangu wanaweza kunisaidia kuongeza hapa. Tafadhali.
Nakushukuru mwenyekiti. Nakushukuru mwenyekiti. Nikianza na hilo ambalo umetoka kulitolea ufafanuzi, sheria ya madini iko wazi. Mwenyekiti kasema kwamba kuna surface right pamoja na mineral right. Kifungu cha 95 mpaka 97 cha sheria ya madini kimeweka utaratibu huo wazi kwamba mtu unapopata leseni ya madini kwa maana ya mineral rights, ni lazima umtafute yule ambaye ana surface right ili mkazungumze na kuona namna gani utakavyomfanyia compensation ili wewe uweze kuendelea na shughuli zako. Sasa kinachokuwa tunakikosa hapa wakati mwingine ni elimu. Lakini sisi kama Tume ya Madini, kama ambavyo umeuliza tunafanya nini, ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ambao wanamiliki surface right ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanapata mineral rights wanaweza kuwafikia na kuona kwamba ni namna gani kuhakikisha kwamba wanakubaliana na yule mwenye surface right anapisha na mradi unaweza kuchukua nafasi yake. Tumekuwa na baadhi ya maeneo, baadhi ya wananchi wamekuwa sio waelewa hata wakipewa elimu, kwa maana ya kwamba anataka amiliki surface right pamoja na yale madini yaliyoko chini bila ya kuwa na leseni, kwa kusema kwamba pengine ni maeneo yao ya asili au kwamba mali iko shambani kwake, kwa hiyo ni lazima ichimbe yeye. Kwa hiyo watu wa namna hiyo tunakuwa tunaendelea kuwaelimisha na wanaelewa na wanaendelea kupisha na maeneo hayo miradi inachukua nafasi yake. Kwa hiyo sisi kama Tume ya Madini, Wizara ya Madini, tumeendelea kujipanga kwamba tunaendelea kutoa elimu na mafunzo kwa wananchi wote kwa ujumla kupitia vyombo vya habari, semina pamoja na maafisa madini wetu ambao mwenyekiti kasema wapo katika kila mkoa hapa Tanzania, kuhakikisha kwamba hili jambo linakuwa na uelewa mpana na kuhakikisha kwamba tunaiondoa hiyo migogoro ambayo umeisema. Lakini tukirudi kwenye swala la pili lile kwamba ni aina gani ya madini ambayo leseni kwa wingi zinaombwa, mwenyekiti amesema tuna taarifa nyingi, lakini tutakuwa tunazitoa kidogo kidogo. Lakini tukirudi kwenye swala la maduhuli kwa mwaka huu kama ambavyo tunafahamu kwamba tulipangiwa mwaka ulioisha 2020-2021 kukusanya bilioni 526.7, lakini hadi kufikia Juni 30 tulikuwa tumekusanya bilioni 584.8. Na madini ambayo yameongoza kuchangia katika hilo pato ni madini ya dhahabu ambayo yamechangia karibu asilimia 89 ya mapato yote. Kwa hiyo utaona tunazo leseni nyingi sana za madini ya dhahabu ambazo tumekuwa tulishazitoa na ambazo tumeendelea kuzitoa. Na hata hizi takwimu alizosoma mwenyekiti hapa, utakuta zaidi ya asilimia 60 ya hizi license ni leseni za dhahabu, ikifuatiwa na madini ya viwanda na madini ya ujenzi na madini mengine yanafuata. Asante sana mwenyekiti.
Mwanachidawali, nadhani hapo umeelewa. Haya, ndugu zangu, kuna swali lingine? Kama hakuna, kwamba tunatengeneza utaratibu mpya. Tunatengeneza utaratibu mpya kwa maana kwamba tutakuwa tunawaomba mje, hatutasema ni muda gani, lakini tukishajipanga tutawaelekeza kwamba hii sekta ni nyeti na mchango wa sekta hii ya madini kwenye mchango wa taifa ni mkubwa sana sana sana. Sasa hatuwezi kuzembea, kwa hiyo tutataka taarifa kadri tunapokwenda tunazitoa, mnakuja mnazichukua na wenzetu mnazipaza kusudi watu waelewe mchango wa sekta hii kwenye maduhuli ya serikali ukoje. Kwa hiyo kwa leo naona tuishie hapo. Asanteni sana.